Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Pole najua.
Da bwana, ndo kwanza ni tarehe, hata tarehe 5 haijafika. Jua limewaka hivi sasa, sijajua tukifika katikati ya mwezi, kwa sababu kijiografia hii ndo miezi yake.
Ndo miezi yake hii, eh?
Jua litachapa sana. Kwa wale ambao mnakaa nyumba ipo karibu na bati, mtatubu tu. Muda wa kutubu umefika.
Kuna vile viferi vile vya kutia barafu. Sasa hivi ndo muda wake. Tulikuwa tumevifungia kwenye maboksi, vinafunguliwa kidogo.
Huu ndo wakati wake baada ya maduveti kufanya kazi kwa muda mrefu, sasa hivi wanaingia mtu mwingine kufanya kazi, kama vile ambavyo wachezaji wanabadilishana kwenye timu, huyu anatoka hapa anaenda pale, anakuja mwingine kuchukua nafasi yake.
Sasa Ray, kwenye wachezaji hapo, Jonathan Sowah ambaye msimu uliopita alihudumu ndani ya klabu ya Singida Black Stars kwa nusu msimu tu. Watu wengi waliuona ule wajabu ambao walikuwa wanafanya, na yeye pia ilikuwa ni ndoto zake kuwa top scorer kwa nusu msimu ambao alikuwa amechezea kwenye msimu uliopita. Sasa hivi sasa baada ya kujiunga ndani ya klabu ya Simba amezungumza na kusema ya kwamba msimu huu kama asipopata majeraha ndio mtamjua Simba mweusi ni nani.
Ya bwana, nishai kukaa na mwalimu wa mpira akaniambia football is all about kichwani. Yaani mpira unachezwa kichwani, miguu, mikono, kifua, hivi vyote ni vitendea kazi. Lakini ukienda kwenye imani, kuna watu ambao wanasema maneno yanaumba. Kwa hiyo jitamkie mema ili uweze kupata mema. Of course tunakumbuka performance ambayo alionyesha Jonathan Sowah last season akiingia katikati ya msimu katika dirisha dogo, aliingia na akafunga mabao 13. Yaani alishika nafasi ya tatu kwa ufungaji nchini Tanzania ligi kuu, na tofauti yake na top scorer ambaye alicheza almost mechi zote kwenye ligi ni magoli 3 tu. Tofauti yake na ambaye yeye alifunga magoli 16 Jean Charles wa tofauti yake na mtu wa pili ambaye alikuwa ni Clement Walid Mzize, yeye alifunga mabao 14, ambaye Clement alicheza most every game kwenye klabu ya Young Africans. Yeye alicheza michezo michache, almost 50% tu ya michezo ya ligi kuu ya Singida na akafunga mabao 13. Hii inaonyesha kwamba ni mshambuliaji ambaye anajua goli liko wapi, anajua anatakiwa afanye nini kwa wakati gani. Ukikalculate ratio ya Jonathan Sowah kwenye ufungaji, ana wastani wa kufunga bao moja kwenye kila mchezo.
Ndio.
Kama narudia, kama ata duplicate kile alichokuwa anakifanya, ina maana hapo let's say ligi yetu ina michezo mingapi?
30.
Haya, weka kwenye kila goli, kila mechi weka goli moja.
30.
Magoli 30 yanamtosha kuwa top scorer.
Hivi rekodi ya mfungaji magoli anashikilia nani?
Nafikiri Machinga ilikuwa 27 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri.
Macho.
Nafikiri ndo alifunga magoli mengi miaka 1990 nao kwa mpaka sasa hivi bado watu wamestack. Kwa hiyo nafikiri ukitumia hesabu, ukitumia calculation ama supercomputer itakwambia Jonathan Sowah anaweza akafika magoli 30 next season. Kwa nini? Kutokana na ratio yake ya ufungaji, ana wastani wa kufunga kwenye kila mchezo, na kama atafanya hivyo basi atakuwa top scorer. Lakini sasa ukija sasa kwenye real football kwamba okay, sawa Jonathan Sowah ulifanya vile ukiwa klabu ya Singida, we all know wewe ni top striker, lakini unaenda kwenye timu ambayo ina ushindani pia.
Ndio.
Leonel Ateba yupo pale, Steven Desse Mukwala yupo pale, lakini sio ushindani kwa klabu ya Simba peke yake. Utaenda klabu ya Young Africans wamemwongeza Andy Boyeli ambaye tumeona mechi yake tu ya kwanza ya kirafiki dhidi ya Rayon Sports ameingia kambani mara mbili. Klabu ya Azam imeenda Kongo imemchukua Kitambala ambaye alikuwa anafanya vizuri, alifunga almost 10 plus goals last season kwenye ligi kuu ya Kongo. Klabu ya Singida pia imeenda kumchukua top scorer sasa wa Kongo huko ambaye aliongoza kwa magoli. Kwa hiyo nafikiri competition itakuwa throughout, sio yeye kama yeye kama ilivyokuwa yeye na Rupia ndani ya klabu ya Singida. Sasa hivi competition inaenda kuwa yeye dhidi ya Ateba dhidi ya Mukwala ili apate nafasi ya kwanza. Hicho ndio kitu cha kwanza. Sasa akishapata nafasi ya kwanza ndio competition inaanza. Yeye sasa ya top scorer, kwa sababu hapo ana vita mbili, vita ya kuwa regular starter ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu ili funge mabao mengi mara nyingi inatakiwa na dakika nyingi za kucheza.
Ya top scorer. Ndio.
Japokuwa yeye amesha prove kwamba hata akiwa na dakika chache anaweza akafunga. Kwa hiyo anatakiwa ashinde vita ya kwanza kati yake yeye pamoja na Mukwala na Ateba. From there ashinde sasa vita ya Clement Walid Mzize, Prince Mpumelelo Dube, Andy Boyeli, Kitambala, mshambuliaji mpya wa Singida huyu, lakini pia kuna vilabu hivi daraja la kati nao wamefanya maboresho. Of course tunajua kila season huwa kuna mtu tu kutoka timu daraja za kati huko huwa anafanya vizuri, anafika 8 9 goals. Kwa hiyo nafikiri ana nafasi kubwa ya kuboresha na anatakiwa kujua kwamba Simba sio Singida. Simba ni Simba, Singida ni Singida. We live na present. Past alishafanya vizuri, tunajua anatakiwa kuishi katika hicho kitu.
Kwani hiyo vita ya kwanza ambayo umeizungumza ambayo anatakiwa kuipigana kwanza ya kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza ambayo anaenda kupigana na Ateba pamoja na Mukwala, ukiangalia performance zao za msimu uliopita, unadhani inaweza kuleta kwa kasi wote kwenye kuishinda hiyo vita?
Performance ukitumia reference ya msimu uliopita, obviously yeye ameoutshine wote in terms of goals. Amefanana na nafikiri na Mukwala ama Ateba, mmoja analingana magoli, lakini mwingine amezidia goli moja. Ina maana ni mtu ambaye amewazidi. Amewazidi kwa nini? Kwa dakika chache ambazo amecheza. Yeye kacheza dakika chache kuliko wachezaji wote ambao hao nimetoka kuwataja, Mukwala pamoja na Leonel Ateba. Lakini sasa tunajua Simba ni Simba, Singida ni Singida. Kile alichokifanya kule, yani yeah, inakuja na pressure pia, lakini pia alichokifanya kule ni tayari ni past.
Simba inakuja na pressure pia.
Watu wanataka present, uwanja wa mazoezi. Uzuri ni kwamba platform ambayo anayo kwenye mechi za kirafiki ambazo amecheza huko ambako timu ilienda kufanya pre-season, amescore. Kwa hiyo inampa confidence kuelekea mechi zinazofuata, confidence, na ndio maana unamsikia mwenyewe anakuambia mimi kama sitopata majeruhi mtamjua Jonathan Sowah ama Simba mweusi ni nani. Na nafikiri pia ashai kuzungumza kwamba yeye anaamini akikaa mbele ya beki hakuna.
Umeona chuma hiyo?
Nimeona chuma inanitamanisha
Cheza leo Win Plus.
nitajitahidi. Si nikwambia tangia siku ile kwenye ngumi kitaa kwamba nitaanza.
Uliniambia.
Yeah. Kwa hiyo ukija kuangalia ndani ya Simba haitakuwa rahisi kama hivyo ambavyo yeye anawaza. Kwa hiyo nafikiri anatakiwa kuongeza ubora, kuongeza juhudi, kwa sababu tunajua top teams zinakuja na scrutiny ya tofauti kabisa, tofauti na timu ambazo umetoka. Lakini yeye platform anayo, amefunga kwenye mechi za kirafiki. Kwa hiyo tayari ni kama anaendelea kusogea kuwa regular starter ndani ya klabu ya Simba, lakini walimu wana switch muda wote. Kwa hiyo atakaye kuwa bora kuliko mwenzake ndo ataanza kwenye kikosi cha kwanza.
Sawa, turejee huko Singidani ambapo ametoka Jonathan Sowah. Clatous Chota Chama, kwa mujibu wa msemaji na afisa habari wa klabu ya Singida Masanza, alizungumza ya kwamba Clatous Chota Chama kutua nchini leo hii. Ina maana anavyosema anatua nchini leo hii ndio ambapo anaenda kujiunga na kikosi rasmi baada ya kutoka mapumzikoni.
Yeah, Miguel Gamondi at the wheel, wenyewe wanasema hivyo, at the wheel kwa namna gani? Jinsi ambavyo amekuwa very decisive kwenye kufanya decisions za nani anahitajika, nani hahitajiki ndani ya kikosi cha Singida. We all know Khalid Aucho ashatambulishwa ndani ya klabu ya Singida, ambaye alikuwa ndo ana detect tempo ya jinsi gani Yanga inacheza tena chini ya Miguel Gamondi. Lakini pia ameenda kumwongeza Clatous Chota Chama, creator, maestro, ambaye binafsi kwa wachezaji wa kigeni creators hakuna anayemgusa Clatous Chota Chama kwenye misimu ambayo amehudumu, namba zake ni good. Ana almost 50 goals contribution, assist hapo ukichanganya na goli. Lakini pia last season ametoka kufunga magoli 8 na assist 3. Lakini pia kumbuka time yake ilikuwa very limited ndani ya Young Africans, anacheza mechi chache sana ndani ya Yanga, lakini nafasi imeanza kuonekana pale ambapo Stefan alienda Wydad, yeye akapata nafasi, lakini kwenye hizo nafasi ambazo alizipata aliscore consecutively. Kwa unaweza kuona ni mchezaji ambaye sawa, we all know age, miaka 33 ni kama tayari unaanza kusogea sogea jio, lakini bado anaendelea kuwa mbishani. Na ukiwa mbishani ni vizuri kujiondoa kwenye zile timu ambazo zinacheza high intensity football, timu ambazo zitaka zikudai kila siku, unaenda kujificha kwenye timu kama Singida ambayo we all know kama Aucho atacheza, Aucho ni atadetect tempo.
Okay.
Akidetect Chama atakuwa creator in chief, kwa sababu wale wote ambao waliowapo ni ngumu sana kuwalinganisha na level ya Clatous Chota Chama. Lakini pia wameondokewa na Arthur Bade ambaye ameenda JS Kabylie, ambaye ndo alikuwa mchezaji muhimu sana kwenye klabu ya Singida last season in terms of create nafasi pamoja na kufunga. Kwa sasa hivi anakuwa ni yeye na Marouf Tchakei wakienda kulibeba hilo jukumu, na kwa alichokifanya kwenye ligi kuu ya Tanzania bara sina shaka na Clatous Chota Chama, lakini sitegemei kumuona yule ambaye tulimuona misimu minne iliyopita, kwa sababu numbers na age don't lie, just.
Hivyo naona kama tukirudi misimu minne Ya Clatous Chota Chama ni mbali sana. Vipi tukimjudge kwa misimu hii ambao, kwa msimu huu ambao amechezea ndani ya Young Africans, halafu tukampima kipimo hicho kwa yeye anavyoenda kuperform ndani ya Singida?
Ndani ya Singida kuna shimo ambalo limeachwa na Athabade ambaye alikuwa ni good, very good kwenye create nafasi. Ukiacha shimo, ina maana inatakiwa kuwe na mtu ambaye anaenda kureplace. Klabu ya Singida ikasema okay, tuende tena away. No, kwa nini tusimrecruit mtu ambaye ana experience ya kutosha kwenye ligi kuu ya Tanzania? Lakini kwa nini tusimrecruit mtu ambaye ashawahi kuwa top creator ndani ya timu, ndani ya nchi ya Tanzania? Kaenda Simba kafanya hivyo, kaenda Yanga japo kwa dakika chache ambazo amecheza, lakini alikuwa akicheza naona kabisa bado hapa kuna class. Yani kuna class bado ipo ndani ya Clatous Chota Chama. Na ndio maana hata Singida wao wamekuwa very makini kwenye kumpa mkataba wa mwaka mmoja. Hawajataka kujitwisha gunia la misumari kwamba okay, tumeona last season umefunga magoli 8, umetoa assist 3, sisi tunataka tukujaribu mwaka mmoja. Hebu tuoneshe. Sisi tunaamini bado kuna kitu unacho. Tuoneshe ili sisi tukuongeze mkataba mwingine. Kama atafanya hivyo nafikiri watamuongeza mkataba, lakini kama kutakuwa in and out na atashindwa kucheza mpaka Singida, not, with no disrespect kwa Singida, lakini ni Simba na Yanga ni different animal, tofauti na Singida. Kwa hiyo ni platform nzuri kwake. Kama ata showcase bado ataendelea kusalia Tanzania, lakini kama atashindwa na hapo, ina maana hii ndio downfall ya Clatous Chota Chama.
Sawa, lakini Clement Mzize ambaye tetesi zilikuwa zinasema ya kwamba pengine Young Africans ile dili la kuondoka nchini wamelizima na kumuongezea dau mara tatu zaidi ili aendelee kusalia na kuhudumu ndani ya Young Africans. Hivi sasa inatajwa pia ya kwamba Al Ahly Tripoli na wenyewe pia wamepeleka ofa kwa ajili ya kumuhitaji Clement Mzize aweze kwenda kuhudumu nchini Libya. Taarifa hizi Ray, na nafasi ya Clement Mzize kwenye kikosi hicho?
Mzize ni hottest product kwa sasa Afrika. Mzize ni hottest prospect ama product kwa sasa barani Afrika. Kwa nini nakwambia hivyo Justa? Angalia clubs ambazo zimeleta ofa ndani ya klabu ya Young Africans kuhitaji huduma ya Clement Walid Mzize. Ni lini wewe unakumbuka mchezaji mmoja aliwindwa na vilabu vingi kiasi hichi kwa wakati mmoja, tena anayecheza ligi kuu hapa nchini Tanzania? Ni ngumu kuiona. Anakuja Al Ahly Tripoli, anakuja sijui walikuja Crown Town kutoka ligi ya huko maligi daraja ya chini Uingereza, lakini Olympique Marseille washai kumtumia mpaka tiketi kutokana na alichowahi kuzungumza Mwinyi Zahera. Timu zingine ambazo zilikataliwa, Al Masry walikuwepo. Kulikuwa kuna timu nyingi ambazo zinamhitaji Clement Mzize. Kwa nini zinamhitaji? Kile ambacho ametoka kukifanya last season, na sio last season tu. Wenzetu wanaweza kukurecruit, wanakuangalia hata misimu miwili, kwa sababu wanajua wachezaji wetu wakizawa mara nyingi kuna ile, yani anakuwa na fluke ya msimu mmoja. Lakini Mzize hana fluke. Mzize tangia amepewa platform alifanya vibaya mwanzoni, watu wakamtukana, lakini alivyoanza kuwa upgrade imekuwa ni upgrade after upgrade after upgrade. Last season tukatoka kuscore more than 14 goals, katoka kwa assist more than 7 to 8 goals kwenye michuano yote. Kijana miaka 21. Na uzuri ni kwamba Justa, duniani kwa sasa hivi washambuliaji ni bidhaa adimu adimu adimu. Angalia vilabu Ulaya vinavyogombania mchezaji mmoja. Sijui utasikia leo Gyökeres Man U anamtaka, sijui Arsenal anamtaka, sijui Liverpool alionyesha nia. Kwa nini? Kwa sababu product hizo zimekuwa chache.
Ndio.
Ndio kitu ambacho kinatokea kwa Clement Walid Mzize. Afrika sasa hivi kupata mshambuliaji mwenye potential kubwa kama Clement Walid Mzize ni ngumu. Na ndio maana vilabu vyote vinamuona Clement Walid Mzize. Na mind you, hii ni klabu ambayo pale yupo Mabululu.
Ndio.
Mabululu ukizungumza,
Kwamba isije ikachukuliwa tu kwamba anaenda kujaza nafasi.
yani anaenda kujaza nafasi. Hii klabu ina Mabululu ndani. Lakini unaona sawa tuna Mabululu. Mabululu yuko in his 30s. Miaka 30 huko anaenda. Sasa sisi tutaishije bila kuwa na replacement yake? Wewe unaona kitu, yani historia ya Mabululu kwenye mpira wa Afrika, lakini pia timu ya taifa ya Angola, top top striker. Sasa mpaka wakammention tu kwamba mtu ambaye tunaamini anaweza akatupa kitu ambacho Mabululu anaweza akatupa ni Clement Soma Sara.
Clement Mzize.
Na hii haijatoka tu out of the blue. Bodi ya wakurugenzi wamemfuata rais, sikia kuna mali kule Tanzania, rais wa Al Ahly Tripoli, Kuna mtu kule anaitwa Clement Walid Mzize, wewe tupe si kibunda tukamalizane nao.
Rais Yasser. Rais wa
Na wao usifikie hawajui kwamba kuna ofa ambazo zimekataliwa. Usifikiri hawajui kwamba Clement Mzize ameboreshewa maslahi yake. Ina maana kama anaamua kuja in, ina maana anatakiwa kuja na zaidi ya zile milioni 40 ambazo anazichukua, zaidi ya ile gari ambayo amepewa yeye. Mzize hajaongeza mkataba, ameboreshewa maslahi. Kwa hiyo ina maana wao wanatakiwa kuboresha zaidi ya kile, lakini pia project yao iwe nzuri zaidi ya kile. Mzize miaka tu mitatu minne nyuma alikuwa hana kilio wala lile, lakini akaamua kuamini katika kile ambacho anakifanya, kapewa platform na Young Africans, kaonesha.
Lakini leo
Ndio kitu ambacho tumekuwa tukiwadai wa Tanzania, sio kwa Young Africans tu, timu ya taifa kwenye michuano ya CHAN. Starboy wa Tanzania Clement Walid Mzize, mtu ambaye amezungumzwa sana. Clement Walid Mzize amezungumzwa kwa mema ambayo ameyafanya, kafunga magoli mengi. Kwa hiyo nafikiri it's right, lakini kama wanaamua kweli kuja in, waandae hela ndefu sana, kwa sababu Young Africans wametoka kukataa zaidi ya bilioni 2 kwa Clement. Ina maana wewe either ule na, uje na hela ambayo ni no brainer, kwamba labda bilioni 3 au 4 5 kwa Clement Walid Mzize. Kama atafanya hivyo, nafikiri biashara itafanyika. Na Young Africans mtego wa kumboreshea maslahi sio kwamba hataki aondoke, wanataka atakaye kuja ainufaishe pia na klabu, kwamba sawa nyie Mzize mchukueni, ila klabu inabakije? Kwa sababu hii ni bidhaa adimu tunawauzia, si wenyewe itabidi tuchukue muda kumpata mtu kama huyu.
Ndio.
Kwa hiyo tupeni hela ambayo tutafanya sisi, either tutume mascout ama tuwe na watu wengi ambao tutawajaribu kwa ajili ya kuziba pengo la Mzize.
Wakati huu nadhani ni wakati sahihi kwa Young Africans kumshikilia zaidi Clement Mzize.
Unafikiri Young Africans haimshikilii Mzize, inashikilia thamani ambayo imempa Mzize.
Okay.
You feel me? Yaani wanataka Mzize aondoke kwa thamani anayostahili, kwa thamani ambayo wanaamini mshambuliaji yoyote mwenye potential kama ile anatakiwa kuondoka. Na ndio maana akasema sisi sio kwamba tufanye biashara, mtu atakapofikia tunapopataka tutafanya naye biashara. Lakini pia kuna swali inabidi tujiulize, yeye Mzize yuko willing kuondoka? Hilo yeye ndo analijua yeye pamoja na msimamizi wake. Lakini kwa upande wa klabu wamesema kama kuna klabu itafikia ofa, wao wako tayari kuzungumza mezani na wako tayari kufanya nao mazungumzo, na wao wanachotaka ni thamani halisia ya Clement Mzize itumike kumnunua na sio ushauri wa watu kutoka pembeni, muuzeni kwa maslahi mapana ya timu ya taifa. Okay, umemuuza Mzize, labda ameenda Qatar, anzi first 11, taifa limenufaika nini? Kwa hiyo lazima unavyomuuza mchezaji mwenye potential kama ile, huo na mahesabu mengi sana kichwani kwamba okay, nenda, lakini unapoenda tunatamani ukacheze ili sasa uje kuisaidia timu ya taifa kama ambavyo wanadai, lakini sio kwamba kwa vile tu timu imetoka nje unamtaka mchezaji wewe nenda kacheze. Haya, anaenda kucheza ligi daraja la 6 huko England. Ehe. Sisi ndo tumekuwa tunakataa wachezaji ambao ni wa Tanzania wanacheza madaraja ya chini. Tumekuwa tunasema hastahili kuitwa timu ya taifa. What if Mzize anaenda ligi daraja la chini, tutasema anastahili. Kwa nafikiri anatakiwa kwenda kwenye ligi ambayo ni competitive, atacompete na watu, lakini pia kutakuwa kuna progress ambayo ameendelea kuiona.
Kwa Al Hilal ipo hiyo.
Al Hilal Tripoli.
Ina maana ukiimeasure sasa the Young Africans na Al Ahly Tripoli.
Al Ahly Tripoli wametoka kucheza na Simba last season kwenye kombe la shirikisho, hatua za awali wanakufa hapa taifa, unakumbuka?
Ndio.
Mabululu alikuwepo pale. Ile ni platform nzuri kwa sababu ni timu ambayo consistently inacheza either kombe la shirikisho ama CAF Champions League. Lakini pia kuna platform ya kujifunza kutoka kwa Mabululu. Lakini pia Mabululu namkuta katika engo gani? Ipo katika engo ambayo yeye pamoja na club wameona okay, we need someone more younger than Yanga, yani mdogo, watu wasijakajua Yanga, yani mdogo kuliko Mabululu. Ndio maana tunataka tumuingize sasa hivi aleni kutoka kwa Mabululu, lakini pia wakati huo atakuwa anapewa minutes za kuwa bora kama ataonesha wenzetu bwana, kama unajua Mabululu sio Mwarabu, lakini anaanza pale. Kwa hiyo Mzize kama ataenda ataonesha, ataanza ndani ya kikosi cha Al Ahly Tripoli.
Sasa
Tukutane kwenye kubeti leo.
kubeti eh?
Lazima ni beti. Just hujaona chuma imepita hapa. Oh.
Muhimu leo muhimu.
Ngozi yangu sio hii.
Na iza ubeti au ufunge kengele?
Na mambo ya kuacha nani gearbox haruhusiwi. Kwa hiyo itabidi tu ni beti ili nipate pesa, nipate pamoja na gari kutoka PMBet.
Basi limeisha.